Paulo Msongole, Anthony Panja, Aaron Kalinga, Godfrey Sengo na Gilbert Mwabenga. Katekista hawa naomba tumsimame ili watu wawaone. Simame na mwenzi wako ambayo wameyafanya. Wengine hapa wamemfundisha Baba Askofu Mkuu mtoto wenu wa parokia hii. Nakumbuka kwa mnafanya sherehe hapa ya kumwenzi mwezi ule wa 7 wakati wa jubilei yake. Alijidai Baba Askofu Mkuu kuona makatekista ambao walimfundisha bado wapo. Na hayo ni matunda ambayo tunamkabidhi Mwenyezi Mungu kupitia kwao. Kila mmoja aone fahari kwamba imani hii anawajibika kuipeleka mbele kupitia mifano yake, maneno yake na matendo yake. Kumbe leo tunapowapongeza ndugu zetu na hata sisi waamini wengine, kila mmoja ajitahidi kutimiza wajibu wake kwa nafasi alionayo, kuwa chachu ya uinjilishaji popote, uwe kazini, uwe sehemu ya wafanya biashara, uwe kwenye vikundi sijui vya ujasiriamali, uwe balozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii Yesu anawaambia ninyi ni mashahidi wa habari hii ya ufufuko, na hivi pelekeni habari hizi kwa watu, habari ya furaha, habari ya amani. Amani iwe kwenu. Tunaona wanafunzi wa Emau baada ya kutokewa na Yesu kiwa nao njiani kwenda kijijini kwao, walipokata tamaa, mtu aliyemtumainia kwamba angeikomboa Israeli kutoka kwa watawala wabaya walikalia wakoloni, wamemuua Wayahudi na watesi wake. Na leo ni siku ya tatu tangu wamzike, lakini wakina mama walienda asubuhi, wanasema kaburi liko wazi. Wanaongea kwa manunguniko, kwa kukata tamaa. Yesu ndipo anajaribu kuambia, mioyo yenu itakuwa migumu mpaka lini?
Sauti. Mwalimu, kwa nini umetufanyia? Tumekaa hapa masaa kadhaa. Lakini kumbe alikuwa na dharura ambayo ingekuwa ngumu yeye kufika mapema. Kumbe waamini, uvumilivu wenu uliwafanya wazee hawa wafanye kazi kwa furaha, kwa sababu mliwavumilia, mliwachukulia jinsi walivyo na udhaifu na mapungufu yao. Leo tunamshukuru Mungu pamoja nao. Kushukuru ni kuthamini ambayo Mungu ametutendea, ambayo Mungu amewatendea baba zetu na mama zetu hawa. Kumbe tukuze roho hiyo hata sisi katika nafasi mbalimbali. Yesu mfufuka ambaye tunaendelea kumwadhimisha atuimarishe sisi sote, tuendelee kuwa viumbe wake. Ujumbe wa Mungu ambao makatekista hawa waliupanda katika mioyo ya watu, imani yao, basi uwe mbegu inayoendelea kwa watu wengine. Tano, kwa nini mkubwa wetu ameondoka? Aliwatahadharisha, aliwaambia, lakini hawakuamini. Amefufuka, anaona bado ana mahangaiko ya ndani, anawapa dawa ambayo ni amani. Sisi katika jamii zetu, katika familia zetu, tuwe wajumbe wa amani. Unapoona mahala uelewano unakosekana, peleka amani, peleka neno la upatanisho, usiende kumwaga petroli juu yake. Inasikitisha waamini wa Katoliki kushabikia ugomvi wa majirani, kutangaza ubaya wa watu wengine. Hiyo sio Kristo, sio Injili. Tunapoona wenzetu wanagombana, tuumie na tuone namna nzuri ya kupeleka upatanisho. Kuna watu wengine kila asubuhi anatangaza habari mbaya za wenzake, utafikiri ni mwandishi wa kujitegemea. Haipendezi. Nani Mkatoliki? Ni Mkristo, na anasema mimi ni Mkatoliki, anatembea kifua mbele. Unaona? Habari zingine tunazipeleka wala hatuna hata muumini mlei aliyeitwa na Mwenyezi Mungu akateuliwa na kanisa kwa ajili ya kuwaongoza watu katika imani, kuwafundisha, kuwaimarisha wamtambue Yesu na waweze kumtumikia. Kumbe unaona Mungu anaita kanisa kadiri ya hitaji, linakuchagua, linakupa majukumu. Kumbe wahitaji wanaoitwa wanaweza kuwa wengi, lakini kwa wakati ule kanisa likuhitaji. Lakini hawa ndugu zetu walifanya kazi kipindi chao cha wamisionari. Wamisionari ambao ndio waliweka misingi ya imani katika jimbo letu la Mbeya. Wamisionari wa Afrika, White Fathers. Na kwenye kulikuwa na changamoto zao, walisaidia kuwafanya wale wazungu wapende kazi katika ukanda wetu wa Mbozi. Kawasaidia lugha, kawasaidia mambo mbalimbali, kuwabebea mizigo, kutembea nao na kadhalika. Wakasahau na familia zao. Leo tunapomshukuru Mungu, tuwaombe ili yale walioyafanya Mungu awatunuku kwa sasa walipo hapa na baada ya maisha yao ya hapa waweze kupata thawabu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.